إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika kuelezea itikadi potofu za Sufia, wanadai masufi kwamba inajuzu na inawezekana kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa kwa umacho kabisa. Katika itikadi potofu za Sufia ni kwamba wanasema inajuzu kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufa, kumuona kwa umacho kama yuko hai. Hili jambo sio la sawa, sio kweli kwamba unaweza ukamuona Mtume sallam kwa umacho. Naam, yajuzu kumuota Mtume sallam katika ndoto. Qala sallallahu alaihi wasallam, man raani fil manami faqad raani fa inna ash-shaytana la yatamathalu bi, mwenye kuniota katika ndoto ameniota kweli, kwani shetani hawezi kujifananisha na mimi. Lakini kumuota kwa uwazi, hili jambo halipo. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun, mbele yao waliokufa kuna kizuizi, hawawezi kurudi duniani. Wote waliokufa kuna kizuizi mbele yao, hawawezi kurudi tena duniani mpaka siku watakapofufuliwa. Na ndugu zangu Waislamu, kama jambo hili li kweli, basi wangemuona masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, ambao ndio watu bora baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Abu Bakar ni Siddiq, kisha makhalifa wengine watatu. Hakuna katika wao aliyemuona Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa umacho. Pia katika itikadi potofu za Sufia wanadai kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameumbwa kwa nuru ya Allah. Katika madai potofu ya Sufia wanadai kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuumbwa kwa udongo kama watu wengine, bali ameumbwa kwa nuru ya Allah. Hili jambo sio kweli. Hili jambo sio kweli. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha katika Qur'an kwamba ameumba watu wote kwa udongo. Idh qala rabbuka lilmalaika inni khaliqun basharan min tin fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un illa iblisa istakbara wa kana minal kafirin. Kumbuka Wakati Mola wako alipoambia malaika, mimi nimewaumba watu wote kutokana na udongo. Na Mtume sallam ni bashar. Mtume sallam ni bashar. Allah subhanahu wa ta'ala amemwambia mtume wake mwisho wa suratul Kahf, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sema, waambie, mimi ni bashar, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi, mimi napewa wahi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, kwamba Mola wenu ni Mola mmoja. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wake wazi wazi awaambie watu kwamba yeye ni bashar kama watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihain min hadith Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallam siku moja alisalisha sala yenye rakaa 4 akasali rakaa 5. Hadithi Dhul Yadain. Baada ya kumaliza kutoa salamu, masahaba wakamwambia Mtume sallam, mbona umesahau? Au kuna jambo limetokea, pengine sala imezidishwa rakaa. Mtume sallam hatimaye akawaambia, innama ana basharun ansa kama tansaun fa idha nasitu fadhakkiruni. Innama ana bashar ansa kama tansaun, mimi ni mtu nasahau kama mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakkiruni, nikisahau nikumbusheni. Kuonesha Mtume sallam ni bashar kama watu wengine, sema yeye amepewa cheo na Allah subhanahu wa ta'ala kwamba anapewa wahi na ni bora kuliko watu wote, lakini hajaumbwa kwa nuru ya Allah. Katika itikadi potofu za baadhi ya masufi, ghulatu sufia, wana itikadi ya wahdatul wujud. Hii ni itikadi ya kikafiri. Wahdatul wujud ni kuitakidi kwamba kila unachokiona na kila unachokisikia ni Mungu. Kila unachokiona, miti, mawe, magari, kila kitu unachokiona na unachokisikia hicho ni Mungu. Hii ni wahdatul wujud. Baadhi ya masufi wale ghulatu sufia wanayo itikadi hiyo, ni itikadi ya kikafiri. Na ndio maana zaimu wao Ibn Arabi bin Nakira yaqul wayahmaduni fayahmaduni wa ahmaduhu fayabuduni wa a'buduhu, ananisifu na mimi namsifu, na ananiabudu na mimi namuabudu. Hii ni itikadi ya wahdatul wujud, kwamba yeye pia anaabudiwa na yeye anamwabudu huyo Allah. Itikadi ya wahdatul wujud kwamba kila kitu ni Allah. Wanayo baadhi ya masufi, bali ghulatu sufia wana itikadi hiyo ya kikafiri. Katika upotofu na itikadi potofu, asufia katika itikadi zao potofu wanahalalisha kucheza, pia wanahalalisha dufu, pia wanahalalisha kutaja jina la Allah moja peke yake. Katika adhkar walizozizusha sufia ni jina moja la Allah wanalitaja mara 100, mara 10, mara 1000. Wanahalalisha dufu, wanahalalisha maulidi. Jambo la maulidi, ndugu zangu Waislamu, limeanzishwa na Ubaidiyun ambao walikufurishwa na maulama kutokana na kuhalalisha kwao zinaa, kutokana na kuhalalisha kwao tembo, kutokana na kuhalalisha kuwatukana masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Maulama wakawakufurisha hawa Ubaidiyun wanaojinasibisha na Fatimiyun. Hawa ndio waanzilishi wa maulidi. Kwa hiyo masufi wanawafuata hawa katika bid'a yao hii ya maulidi. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, hakuna kucheza katika Uislamu. Uislamu unaharamisha jambo la kucheza cheza, si wanaume wala wanawake. Uislamu si dini ya mchezo, Uislamu si dini ya lele mama, Uislamu ni dini ya jid, ni dini ya ibada. Hakuna kucheza cheza wanaume wala wanawake. Wanahalalisha hilo masufi. Kadhalik wanahalalisha dufu. Ndugu zangu Waislamu, sufia wanahalalisha dufu kwa wanaume.
Ndugu zangu Waislamu, dufu zipo ni halali kwa wanawake katika harusi. Katika harusi wanahalalishiwa wanawake kupiga dufu, sio wanaume. Hakuna hata sahabi mmoja wala mmoja katika salaf aliyepiga dufu. Wamtaje masufi, wamtaje sahabi fulani kadhaa, jina lake kadhaa, alipiga dufu, kama watakwenda kusimama naye siku ya kiyama sahabi huyo. Hakuna. Ndugu zangu Waislamu, dufu ni halali kwa wanawake, tena wasichana, tena katika maharusi, sio ovyo ovyo. Hivi ndivyo ilivyohalalisha Uislamu dufu kwa wanawake, sio kwa wanaume. Sufia wanahalalisha mambo hayo. Kadhalika Sufia wanahalalisha dhikrullah, kumtaja Allah kwa jina moja, Allah Allah, mara 100 au mara 10. Hakuna katika hadithi yoyote iliyokuja dhikrullah kwa jina moja la Allah au Latif au Sami' au Basiri, kumtaja Allah kwa jina moja peke yake, la hasha. Dhikrullah ilivyokuja katika sunna ni jumla mufida, jumla yenye faida. Subhanallah ni jumla yenye faida. La ilaha illa Allah, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Mtume anasema bora ya kumtaja Allah ni kusema la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Alhamdulillah jumla ina faida, ni jumla mufida. La haula wala quwwata illa billah ni jumla mufida. Haikuja kabisa kusema ya Allah ya Allah mara 100 wala mara 10 wala mara 5. Haikuja katika sunna ya Latifu useme mara 10 wala mara 5. Imekuja jumla mufida kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu a'lam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Namalizia msururu wa khutba hizi za kuelezea itikadi potofu za sufia kwa aqwalul ulama, maneno ya maulama kuhusu sufia wanasema nini. Al-Imamu Shafi'i Al-Muttalibi rahimahullahu ta'ala anasema, ma ra'aitu sufiyan aqilan qattu, sijaona mtu sufi mwenye akili kabisa. Ma raaitu sufiyan aqilan qattu, sijaona mtu sufi ambaye ana akili kabisa. Ni maneno ya kuwakataza watu, ni maneno ya kuwatahadharisha watu na jambo hili la usufi. Anasema sijaona sufi halafu ana akili. Ndugu zangu Waislamu, kila mmoja anafahamu ibara hii na maneno haya Imamu Shafi'i kusema kwamba sijaona sufi mwenye akili. Kinyume chake kila mmoja katika nyinyi anajua, sitaki kusherehesha zaidi. Kadhalik Alimamu Shafi'i akikashifu sufia anasema, law anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, law anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar la ya'ti alayhi adh-dhuhr illa wajadtahu ahmaq. Law anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, law mtu angeingia katika usufi asubuhi, la ya'ti alayhi adh-dhuhr, adhuhuri haitamfikia, illa wajadtahu ahmaq, isipokuwa utampata ni mpumbavu. Narudia, law anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, law mtu yoyote, rajul ni nakira, law anna rajulan tasawwafa min awwali an-nahar, law mtu yoyote angeingia katika usufi asubuhi, la yati alayhi adh-dhuhr illa wajadtahu ahmaq, huyu haitamfikia dhuhuri isipokuwa utampata ni mpumbavu. Maneno ya Imam Shafi'i rahimahullah al-Muttalibi, jinsi anavyokashifu jambo hili la usufi. Kadhalik al-Imam Shafi'i anasema tena, ma lazima ahadun as-sufiyya 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abada. Ma lazima ahadun as-sufiyya 40 yawman fa'ada aqluhu ilayhi abada.
Hajalazimiana mtu na usufi kwa siku 40 alafu akili yake ikamrudia milele. Hajalazimiana mtu yoyote na usufi kwa muda wa siku 40 halafu akili yake ikamrudia. Akili haitamrudia tena mtu huyo. Alimamu Shafi'i rahimahullah akitutahadharisha Waislamu sote na jambo la usufi. Ndugu zangu Waislamu, lau maneno haya ningiyasema mimi ni mjumbe, mjumbe hauawi, wanasema Waswahili, mjumbe hauawi. Kwa hiyo masufi wasije akanifuata wakaniua, ni maneno ya Imamu Shafi'i na wao wanayajua maneno haya. Kila mmoja katika tulabul ilm wanayajua maneno haya. Alimamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, akielezea naye usufi. Al-Qadhi Iyad rahimahullah anasema, qala al-Musayyibi kunna inda al-Imam Malik, kunna julusan inda al-Imam Malik, tulikuwa tumekaa kwa Imam Malik, wa ashabuhu haulahu, wafuasi wake wako karibu yake. Faqala rajulun min ahli an-Nasibin, mtu mmoja akasema katika watu wa Nasibin, akasema ya Aba Abdillah, kunyatul Imam Malik, ya Aba Abdillah indana qaumun yuqalu lahum as-sufiyya, sisi tuna watu wanaitwa sufia, yakuluna kathiran, wanakula sana, thumma ya'khudhuna fil qasaid, kisha wanaanza kuimba kasida, thumma yaqumun fayarqusun, kisha wanasimama na wanacheza. Anamwambia Imam Malik maneno hayo, kuna watu wanaitwa sufia, yakuluna kathiran, wanakula sana, thumma ya'khudhuna fil qasaid, kisha wanaanza kuimba kasida, thumma yaqumun fayarqusun, kisha wanasimama na kucheza. Al-Imamu Malik, Imamu Dari al-Hijra, faqal asbiyanun hum, je hao ni watoto? Qala la. Yule bwana akasema hapana, si watoto. Amajaninuhum, je ni wenda wazimu? Qala la, hum mashaikh, ni mashekhe hao wanaofanya hivyo. Qala al-Imamu Malik rahimahullah, ma sami'tu ahadan min ahli al-Islam yaf'alu dhalik, sijamuona yoyote katika Waislamu anaofanya hivyo. Ma sami'tu ahadan min ahli al-Islam yaf'alu dhalik, sijamsikia yoyote katika Waislamu anayefanya mambo hayo. Maneno Imam Malik rahimahullah akikashifu jambo la usufi. Al-Imam Al-Albani rahimahullah qala as-sufiyya adallu al-firaq al-islamiyya, sufia ndiyo kikundi kipotefu sana katika vikundi vya Uislamu. Katika vikundi vipotofu basi sufia ndipo adhal, ndipo kikundi kipotofu zaidi kuliko vyote. Sheikh Al-Albani rahimahullah akisema maneno yake hayo. Ndugu zangu Waislamu, haya ni baadhi ya aqwali ulama kukashifu jambo hili la usufia. Na ndugu zangu Waislamu, maulama wanatoa maneno hayo makali dhidi ya masufi kwa sababu ya kuilinda dini hii ya Kiislamu na mambo ya khurafati. Dini ya Kiislamu ni dini ya jid, dini ya Kiislamu haina uzushi, dini ya Kiislamu haina khurafati. Kwa wanasema maneno hayo kwa sababu ya kuilinda dini hii ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, maulama wanasema maneno hayo kwa sababu ya kuwatahadharisha Waislamu wote wasije wakaingia katika mambo haya ya usufi ambao yako nje ya dini ya Kiislamu. Yako nje ya dini ya Kiislamu mambo haya ya usufi yanayofanyika na wengi katika masufi. Ndugu zangu Waislamu, kadhalik msemaji wa hutuba hii lengo lake ni hilo, kuwatahadharisha Waislamu na kuitetea dini hii ya Kiislamu na mambo ya khurafati. Sio lengo langu kuwatukana na kuwatusi na kuwakashifu hawa. Nimefasiri maneno ya maulama akiwemo Imamu Shafi'i al-Muttalibi rahmatullahi alayhi na wengineo wengi. Wallahu a'lam. Nasalu Maula subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان في غير الحق وهو يظن أنه في الحق فرده إلى الحق ليكون من أهل الحق.